Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Entertainment news.
You guys, you are listening to me. Hakikisha umesoma form 6 ndio uweze kunisikiliza. Maana hiki Kiingereza hichi mwenyewe najitahidi kuiungaunga.
Ah, Shishi, karibu sana. Umeiva. Yaani umeiva. Unajua Kiingereza sio kuongea, ni kusikiliza na kuelewa.
Umeona?
Yeah. Ah, umejitahidi sana.
Nimejitahidi. Kweli?
Yeah, nimejaribu kuteleza yai la wenzetu, tunaenda abroad.
Are you sure? Safi.
Hatupati shida. Ah, hatari sana. Karibu sana ndani ya Friday Night Live.
Asante, I'm here.
Hakuogopa kutongoza, ulikuwa unajua unajua kipindi kile ulikuwa very good.
Tena sio nilikuwa wa moto.
Yeah.
Kwa hiyo naye akawa na, yani nadhani ni dunia kwa mujibu. Mimi nilikuwa ni wife material wake. Yaani natamani ammeet Shishi.
Ooh.
Sasa anammeet Shishi vipi? Ukiangalia profile yake yeye ni dogo sana.
Tena kuna wana wanasema kwamba Shishi kuliko mapenzi, kuangalia mambo ya piga
Hii ilikuwa ni moja ya interview ambayo ameifanya mwanadada Shilole katika interview ambayo amefanya ndani ya FNL, na hapa alikuwa akizungumzia kuhusu masuala kadhaa kadhaa ambayo yanamhusu. Pia vile vile usichofahamu kuhusu Shishi ni kaachia ngoma yake ambayo inafahamika kama Tunapindua Meza.
Lakini wakati sema mtu ambaye
So nakukumbusha tena na tena tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stories na updates zote.
ambaye
Enjoy hii ili mradi uwe mwanetu wa faida.
na nahitaji ile hawezi kunicontrol. Wanaume wengi nilikuwa nikiwapata hawawezi kunicontrol.
Mkutana gereji.
Sio kwenye nilikutana naye kwenye birthday ya Arena Zanzibar. Lakini yeye ndo alianza kunipenda siku nyingi, maskini ya Mungu. Yaani hata nikuja kuangaliaga kwenye Instagram direct, kumbe nikuja kuona nilikuwa kila siku ananitongoza.
Unajua vile vya kuandaa anazali yule mwamba.
Sana la mentali.
Yule ni hatari. Oh, kuna event mlienda akachaniwa suti. Ukaonekana wewe ulikuwa ni kipaumbele sana kupigana na wale mabouncer. Why not him? Kwa nini sio yeye?
Mume wangu jua anapigana sana. Kwa hiyo ile issue ilikuwa ndogo tu. Kwa hiyo nikaona mimi naweza kuimaliza. Alafu nisingekubali kuona my man anakuwepo alafu watu wamdharau niga. Ingekuwa sio sawa. Mimi nikaamua nipambane, nikasema kama mbwai na iwe mbwai tu. Ili waelewe next time wakimuona niga, wajue kwamba dada yupo na dada anapambania kombe.
Poa.
Lazima mheshimu mwenzio.
Inasemekana sasa hivi ngumi wewe unapiga nje. Undani wewe upige, yani Uchebe wewe unapiga.
Ni ukweli, yeye ndio
Kwa hiyo unazihifadhi, ukitoka nje unapiga. Lakini ukirudi ndani ukimwangalia sema sasa, naanzia wapi?
Ndio kakudanganya useme. Yeah. Asema tu nimeamua kupoa siku hizi, sio sana.
Siku hizi umepunguza mkono.
Nimepunguza punguza mkono maana alikuwa anapiga.
Kwa hiyo Uchebe unaweza ukampiga kofi akagadi, ukaumia wewe.
Nimepunguza. Ni kweli, alafu mwamba hana habari. Na ile sura yake ngumu akikuangalia unasema what's happening? Unajua? Kwa nashukuru tu kama nimempata mtu ambaye tunaelewana, ananisikiliza, ananiheshimu, ananipenda, anathamini familia yangu.
Yeah.
Hayo ndio maisha.
Limekuwa ni swali kubwa sana pia kwenye hii wakati tuliona watu kuwa wana demand kwamba waone mtoto wako wewe pamoja na Uchebe. Baada ya kuona picha familia imepiga pamoja, na watoto wako pale karibu nao, wewe na Uchebe vipi?
Suni Mungu atajalia inshallah.
Afu hizo suni zenu tushachoka hizo suni.
Sasa mimi sinakwambia ukweli.
Mungu atajalia suni kila siku Mungu.
Hata sisi tunapanga mipango, kila kitu kinaenda kwa mipango. Huwezi tu kusema unatoka toka tu una mimba. Kwa hiyo vitu vyote tunapanga na tunamuomba Mungu vile vile.
Uchebe ana watoto.
Anaye mtoto mmoja.
Anaye mmoja. Naona mmoja.
Wawili mimi nao.
I mean, yani mkihesabu kwa mna timu tayari.
Tuna timu hatuja tutakuwa na watoto watatu.
Mkiongeza.
Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Entertainment news.